Siku zote ukimwambia mchawi kwamba we ni mchawi, ujue unatafuta vita. Siku zote ukimwambia mwizi kwamba we ni mwizi, ujue unatafuta vita. Sikiliza hii video.
Jana nilivyofuatilia pia ikabainika amewekwa bodyguard wa nani? Kwa mlinzi wa nani? Wa Kuhani Musa. Na mara nyingi huu ndio utaratibu ambao unaofanya sasa. Watu ambao wamejaribu kuwa karibu na viongozi na watumishi wengine wa Mungu, wanapoamua kuondoka, wanaenda kutumika kwa lengo la kuchafua na kuharibu huduma na madhabahu ya Mungu mara pale. Mimi nimwambie Bishop Gwajima, sitaki kuongea mambo mengi sana, ila nimepata vitisho vingi sana leo hapa. Hey, unamjua yule atamsha Dude, mwambie amsha Dude, mimi niko hapa. Ile Dude atamsha pale kutoka kwangu mimi. Mimi ni mchungaji wa taifa brother. Mimi ni mchungaji wa taifa. Nimepata vizuri. Kwa hiyo tumwambie mtu ajichanganye nijibu. Aone. Yes, mnasema kwamba sana msha Dude. Ajichanganye tu. Mimi binafsi nimefanya kwa mapenzi. Mimi ni mchungaji wa taifa. Kanisa limepita ni mapito makubwa. Kanisa limetukana juzi kati hapa. Kanisa la Tanzania limedhalilishwa sana hapa. Mpaka wanasiasa, baadhi ya watu wanaongea mambo yasiyofaa kwenye kanisa. Hata Bishop Gwajima naye anaongea mambo ya ajabu. Vita vyatoka wapi? Sisi sote ni Wapentekoste. Na kuomba nitumie hekima kama baba, kama askofu. Naomba tengeneza, muombe msamaha kwa Musa. Muombe msamaha kwa Musa. Bishop Gwajima, muombe msamaha. Nakwambia serious, muombe msamaha. Kuna wakati mtamlazimisha Mungu ili afanye maamuzi ambayo sio sahihi kwenye hizi huduma zetu. Haiwezekani tuwe mateka wa kiimani. Alafu amini wenyewe hata bila kufikiria wanakimbia ame, ame, ame nini? Kwa mimi niombe sana ndugu zangu wa Tanzania, kilichofanyika kwenye madhabahu ya Ufufuo na Uzima kilikuwa ni kitu cha kutengenezwa. Ndio maana ametumia kauli zaidi ya 4 pale madhabahuni. Musa, Musa ni nani? Musa, unamjua jina? Musa. Yafikiri na pia wakati amemshika bega vile, alikuwa bana anambonyeza vile. Mimi niko madhabahuni. Ulichokifanya Bishop Gwajima, na Bishop Gwajima hapendi kukosoa. Ukimkosoa tu unakuwa adui. Mimi niko tayari. My brother, my bishop, my daddy, niko tayari. Na mimi nitakujibu wewe ni usiku, wewe ni mchana. Eme, najua tu utakurupuka kutaka kunijibu. My brother, mimi sio kiwango cha kwako. Ijapokuwa injili stendi, injili mtaani, naonekana sina V8, sina Range Rover, lakini brother, kwenye ulimwengu wa roho niko anga ya juu. Kwa hiyo naomba sana msitishe malumbano. Na hili ni agizo kwa viongozi wote wa dini. Ni marufuku kumuona kiongozi yeyote wa dini akimshambulia kiongozi mwingine, hasa kwetu sisi wa Kristo. Kwa hiyo sasa, ili onyo langu ni la msingi. Mkilipuzia shauri yenu. Maandiko yanasema kwamba Mungu akaniambia ameniweka kwa kama mnara juu ya watumishi wake. Mimi ni mchungaji wa taifa, ukipenda niite mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Mkubali mkatae, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo naomba tengeneza huyo Kuhani Musa, kiumri ni mdogo wako. Tengeneza naye, muombe msamaha. Muombe msamaha. Kama ulikosea, kama ni bahati mbaya, sitaki kufungua upande mwingine wa pili. Sitaki. Ila hili nimelizungumza leo. Sawa? Mnaosema sina elimu, tutakutana kikao kingine, tutakutana kikao kingine. Mnaosema kwamba sijielewi, haina shida, lakini ukweli ni kwamba Bishop Gwajima tengeneza. Mimi nakuagiza kama mchungaji wa taifa, nenda ukatengeneze na Kuhani Musa, muombe msamaha. Ajenda yako umefanya simple plan. Simple plan yani mchezo ambao ni rahisi tu, ambao hukujipanga vizuri. Huo sio utaratibu wa kumchafua mtumishi wa Mungu. Kwa naomba sana tukomeshe haya mambo. Mimi kama mchungaji wa taifa kwenye nchi hii na taifa lolote ambalo mguu wangu unapokanyaga, melazimu taifa lipi? Kuna watu wanasema mchungaji taifa lipi? Sikiliza, nikiwa Tanzania ndio mchungaji wa taifa hili, nikiwa Kenya ndio mchungaji wa taifa hilo, nikienda Burundi.
No, sir.
Unamfahamu?
Ndio.
Alikuweka wapi?
Uchawi mnao nyie manabii, uchawi mnao na mmeushika uchawi, nyie ni wachawi, msikatae. Unatoa mapepo kwa maji, unatoa mapepo kwa mafuta, unatoa mapepo kwa vitambaa, unatoa mapepo kwa wewe. Biblia gani? Kitabu gani? Uongo. Sikiliza nikwambie, nyinyi ni waibilisi na tamaa zenu ni za baba yenu Ibilisi, na mapenzi yake ndiyo myapendayo kuyatenda. Msikatae na myashike kuyatenda hivyo hivyo, msikatae. Kwa nini? Sasa wewe unapenda kusema uongo, ukweli usiambiwe. Unapenda kutenda yasiyofaa, yanayofaa usiambiwe. Sikiliza nikwambie, utashindwa kufanya.